Mpenzi mtazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, leo tunapoanza rasmi kipindi hiki cha Kwaresma, nakukaribisha katika makala hii maalum inayolenga kuangazia juu ya Jumatano ya Majivu kama mwanzo wa kipindi cha Kwaresma. Makala hii pia inalenga kufanua maana ya Kwaresma, nguzo kuu tatu za kipindi cha Kwaresma, dhana, historia na lengo la kupaka majivu, na nini tufanye katika kipindi hiki cha Kwaresma. Kwaresma ni kipindi cha siku 40 za toba, kufunga, kusali, kutafakari neno la Mungu na kufanya matendo ya huruma. Ni hija ya maisha ya kiroho inayompatia mwamini fursa ya kutubu na kumwongokea Mungu kwa kusali, kutafakari neno la Mungu na kufanya matendo ya huruma. Waumini hupakwa majivu katika paji la uso na kukumbusha kufanya toba kwa maneno tubuni na kuiamini Injili. Katika siku hii pia kila mmoja wetu hukumbushwa kuwa tu mavumbi na pia mavumbini tutarudi. Aidha, tunakumbushwa juu ya kifo chetu na hivyo kupewa mwaliko wa kufanya toba ya kweli na kubadili maisha yetu kwa dhati. Utaweza kujiuliza kwa nini kipindi hiki cha Kwaresma huanza siku ya Jumatano ya Majivu? Mtaguso wa Nikea uliofanyika mwaka 325 uliamua kwamba Kwaresma iwe ni siku 40 za kufunga ili kujiandaa kwa ajili ya Pasaka. Baadaye kidogo kanisa liliondoa siku za Dominika katika siku hizo 40 kwa sababu tangu karne ya kwanza Dominika haikuwa kamwe siku ya kufunga, bali iliadhimishwa daima kama siku ya ufufuko wa Bwana. Hivyo basi, ili kupata siku 40 kamili za kufunga, zikaongezwa siku 4 kabla ya Dominika ya kwanza Kwaresma mpaka kufika siku ya Jumatano. Kanisa liliazimisha siku ya kwanza kwa kuwapokea wakosefu kupata malipizi siku hiyo ya Jumatano baada ya Jumatatu ya kwanza ya Kwaresma. Siku hii ilianza kutambulika rasmi kama Jumatano ya Majivu mnamo mwaka 1099 na Papa Urbano wa Pili. Kabla ya hapo iliitwa mwanzo wa mfungo. Tukirejea kidogo katika historia, miaka ya 800 hivi, baadhi ya makanisa yaliadhimisha ibada ya Jumatano ya Majivu kwa ajili ya wadhambi waliokubuu katika dhambi na waliojulikana. Wadhambi hawa waliojulikana walipoamua kufanya toba na kubadilisha maisha yao, walipakwa majivu. Kwa mantiki hiyo, wakati huu si wote walipakwa majivu, ila tu wale waliojulikana wazi kama vile makahaba, waasi na wauaji. Kuanzia karne ya 11, kanisa kwa kutambua kwamba mbele ya Mungu hakuna asiye na dhambi, liliamuru tendo hili liwe kwa waamini wote, likiambatana na kufunga, kusali, kutoa sadaka na kufanya matendo ya huruma. Majivu au tendo la kupaka majivu ni ishara ambayo imekuwa ikitumika kwa maelfu ya miaka hata kabla ya ujio wa Kristo. Enzi hizo katika ulimwengu wa Wayahudi, majivu yalikuwa ni ishara ya uduni au udhaifu wa mwanadamu. Tukirejea katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya 27, Ibrahimu anajitaja kuwa yeye ni mavumbi na majivu tu, akionyesha unyenyekevu mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Anajiona kiumbe dhaifu asiyestahili kuongea na Mungu. Kwamba majivu hutumika kuonesha hali dhaifu ya mwanadamu tunaikuta pia katika kitabu cha Ayubu. Akiwa katika mateso makali, Ayubu alisema kuwa alikuwa amebwagwa topeni na amekuwa kama mavumbi na majivu. Rejea kitabu cha Ayubu sura 30 aya 19. Kwa upande mwingine, majivu yalitumika kama ishara ya kutubu na kuomba msamaha. Mfano mzuri ni watu wa Ninawi walioongoka kwa mahubiri ya nabii Yona. Rejea kitabu cha nabii Yona sura ya 3 aya 5 hadi ya 6. Si hayo tu, majivu yalikuwa pia ishara ya uchungu na huzuni. Mtunga Zaburi anaeleza uchungu wake kwa maneno haya: maana nimekula majivu kama chakula na kukichanganya kinywaji changu na machozi. Hayo tunakuta katika Zaburi ya 109 aya ya 9. Pia katika kitabu cha Esta Tunasoma kuwa ilipotolewa amri kwamba Wayahudi wote walitakiwa kuuawa, Mordekai alizirarua nguo zake, akajivika nguo za gunia pamoja na majivu. Akatoka, akafika hata katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Rejea kitabu cha Esta sura ya 4 aya ya kwanza. Katika kanisa la mwanzo, tamaduni huu wa kupaka majivu ulitumiwa kama alama ya toba. Majivu ni ishara au alama tu ya nje inayoashiria toba ya ndani ya mioyo yetu. Kupakwa majivu ni ishara ya toba yetu ya ndani ya nafsi zetu. Ni kukubali kwetu kuwa tu wadhaifu, tu wa dhambi tunaohitaji kusafishwa na kutakaswa. Majivu tunayopakwa katika paji la uso hutukumbusha kufanya toba na kuungama dhambi tulizozitenda baada ya ubatizo. Aidha, kwa kupakwa majivu katika paji la uso tunakiri hadharani bila kuficha kuwa tu wa dhambi tunaohitaji huruma ya Mungu na kanisa. Tufanye nini basi katika kipindi hiki cha Kwaresma? Zipo nguzo kuu tatu katika kipindi hiki cha Kwaresma, nazo ni kusali, kujitoa sadaka kwa ukarimu kwa wahitaji na kufunga. Matendo yetu mema yasilenge kujionyesha kwa watu wengine, maana yake yasiwe ya kinafiki, bali yawe ni mawasiliano binafsi kati yetu na Mungu. Tusifanye matendo mema ili tuonekane machoni pa watu wengine. Tunaalikwa kushiriki mfungo huu wa Kwaresma kwa malengo ya kuuisha maisha yetu ya kiroho na kujiweka karibu zaidi na Mungu. Hatuna budi kukubali kuwa sisi ni wadhambi, kwani kwa kufanya hivyo tutaona hitaji la kufanya toba na kubadilika. Hivyo basi, kwa kuzingatia maneno ya Mtakatifu Paulo, huu ndio wakati uliokubalika na siku ya wokovu ndiyo sasa. Rejea kitabu waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Na kama tunavyoalikwa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania katika ujumbe wao wa Kwaresma mwaka 2025, tusimame imara katika imani. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 16 aya ya 13. Tumwombe basi Mwenyezi Mungu atujalie neema ya kujipatanisha naye na pia kujipatanisha na wenzetu. Tufanye toba ya kweli, tusali na kujitakasa kiroho, huku tukijikita zaidi katika kutafakari mateso ya Kristo, upendo wa Kristo na uaminifu wa Kristo kwa kanisa lake. Na watakieni mwanzo mwema wa kipindi cha Kwaresma.